Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Aha, bana, unaambiwa bwana mkubwa siku zote atabaki kuwa mkubwa tu. Na mambo yamezidi kuwa mambo kwa upande wa Diamond Platnumz mara tu baada ya kuweza kuwakalisha wengi wasanii Afrika na mataifa mengine kwa ujumla. Ni ishu ambayo kiukweli tumeweza kushangazwa nayo, lakini pia ni record ambayo Diamond kwa mara nyingine tena ameweza kuivunja na kuweza kuipeperusha Tanzania na kuweza kuibeba mabegani. Bana, stori nzito iko hapa kupitia King Po TV. Ufahamu kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kuvunja record, nini ambacho ameweza kukifanya Diamond. Bana, ni mambo mazito kweli kweli. Hivyo tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po underscore TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So okay, friend confirm fast and then kama kule Instagram ukitufollow na una ujumbe wote wa maandishi tutakufollow back, alafu ujumbe wako tutaujibu, mambo mengine yakae poa kabisa. Bana, ha. Unaambiwa kumekucha, kumenoga, kutamu kweli kweli. Mziki wa Bongo Flava kwa sasa unazidi kuchanja mbuga. Aha, si kuchanja vile vingine bana, au sio? Unachanja mbuga kweli kweli, mara baada tu ya kuweza kuona bendera ya Tanzania inapeperushwa vyema na wasanii mbalimbali kutoka ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini moja kati ya watu ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava kuweza kupaa zaidi, si kwa unafiki, acha tu niongee, ni Diamond Platnumz mara baada ya kuweza kufanya mambo mengi ama matukio mengi ambayo yameweza kuwashangaza wengi. Na ikumbuke kwamba kwa sasa tunasubiria video ya hiyo, maana tumeambiwa kwamba video iko tayari kila kitu, na muda wowote tutaweza kuona kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kupitia video hiyo hapo. Sasa kushindwa tuzo ya BET kwa upande wa Diamond Platnumz kumemwongezea challenge nyingi sana ambazo anajitahidi kuweza kupambana kadri ya uwezo ili mradi aweze kufika vigezo ambavyo huenda ameweza kuvitambua. Maana tunajua siku zote masuala ya tuzo huwa wanaangalia mambo mengi sana. Kwa hiyo Diamond kwa sasa ni mtu ambaye halali, hapumziki, kutwa anafanya kazi kuweza kuweka lile dhumuni ambalo ameweza kujiwekea moyoni na aliweze kutimia kweli, kama ambavyo ameweza kutimiza ndoto zake za kumiliki Rolls Royce. Bana, sasa alichokifanya Diamond Platnumz ni kikubwa sana na kinastahili pongezi, lakini pia kinastahili huenda kuigwa, huenda kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, yeye mwenyewe Diamond Platnumz aliweza kuposti video ambayo no, ni picha ambayo inaonyesha listi ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vyema kabisa ndani ya siku 11 zilizopita. Hapa ni kupitia katika playlist ya Africa Sway, the latest hits from across Africa. Sasa zimeweza kuorodheshwa pale ngoma takriban kadhaa, lakini kwa mujibu wa picha ya Diamond Platnumz tumeona hapa listi ya ngoma 9, lakini najua huku chini pia huenda zilikuwa nyingine na nyingine. Sasa Diamond Platnumz katika kupitia playlist ya Africa Sway ameweza kushika nambari moja, na ngoma yake ina siku 11 toka imeweza kuwekwa katika mtandao huo wa Africa Sway, au sio? Lakini namba 2 ameshika Omah Lay. Sasa hapo ndio ujue kwamba kweli Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu kikubwa. Omah Lay kashika nafasi ya pili, lakini pia kuna Adekunle Gold na Lucky Dube Nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni Burna Boy. Hapo sasa ana ngoma yake ile ya Kilomita. Ikumbuke kwamba hizi ngoma zote ziliwekwa katika siku moja, yaani siku moja, that's why zote ni 11 days ago. Sasa ngoma ya Burna Boy kama ambavyo nakwambia ni nafasi ya nne, lakini nafasi ya tano ni Omah Lay na Kojey Radical, lakini pia nafasi ya sita ni CKay, nafasi ya saba ni Somi, nafasi ya nane ni Stefflon Don, nafasi ya tisa pia ameweza kuikamatia yeye mwenyewe Diamond Platnumz na ngoma yake ya Kamata, kwa maana kwamba ngoma ya Kamata pamoja na hiyo ziliweza kuwekwa kwa siku moja ndani ya mtandao wa Africa Swai, na mambo yakawa murwa kabisa, na mpaka Diamond Platnumz akaweza kukamata nambari moko. Lakini so Africa Swai peke yake, bali pia katika playlist top 10, top 10 new Afro song. Sasa hii ni playlist ya wiki ambayo imeweza kutolewa kwa mujibu wa mtandao ambao unafahamika kwa jina la ebana, huu sio mtandao bali ni moja kati ya playlist ambazo zinakuwa zinaandaliwa na wachambuzi wa muziki Afrika. Sasa hapa wao wameweza kutoa listi ya wasanii ambao wanafanya vyema zaidi. Labda nikusomee kile ambacho wao wamekiandika hapa. Ni weekly playlist update every Monday. Here are the best new Afro song you need to listen to right now. It range from Afrobeat, Amapiano, Afro house, Afro pop and every music with Afro or African influence. Ebane, haya twende sasa katika nambari moko. Nambari moko ameweza kushikilia Diamond Platnumz na ngoma yake ya hiyo kama kawaida, lakini pia nambari mbili ameweza kushikilia Davido na Chris Brown. Ikumbukwe hapo Davido na Chris Brown wao wameweza kushika nambari ya pili na wote waliwekewa ngoma zao kwa siku moja, lakini Diamond Platnumz akaonekana ni nambari moja kushinda ngoma ya Davido ambayo amefanya na Chris Brown. Lakini pia kuna Omah Lay Understand, huku yeye akashika nafasi ya tatu, kule alishika nafasi ya pili, huku ya tatu. Lakini kuna Boom Bam, kuna ngoma ya Boom Bam featuring Young Thug of course. Lakini pia namba nne kuna Only Pete. Namba sita ni Darkoo, ngoma inaitwa Slow Down. Lakini pia namba saba ni AV, Big Thang Boys hao. And then namba nane kuna Savage Bush Confident. So Diamond ameweza kuonyesha namna gani ambavyo ameweza kuiwakilisha vyema Tanzania kwa kuweza kukamatia namba limoko kupitia mitandao miwili tofauti tofauti. Lakini pia cha ajabu ni kwamba wasanii wakubwa pia wameweza kukanyagwa na hiyo hiyo. Bana, acha tusubirie video tuweze kuona kile ambacho kimeweza kujiri na lipi ambalo wewe unataka kuzungumza kupitia ishu hii hapa ya Diamond Platnumz kuweza kuwakanyaga wasanii wakubwa na kuvunja record Afrika. Basi wewe mwenyewe hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, dondosha maoni yako, mambo yakae poa zaidi, imradi mengine yafuate. Bana, kule Instagram sisi tunapatikana kwa jina la King Po underscore TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokia Friend. Utatisha bara zaidi. Na hii ni King Po TV, the best quality.